Respond kama mtoto wa Sirisia ama mama ama mzee. Umoja yetu ndio nguvu yetu, umoja yetu ndio sauti yetu, na umoja wetu ndio maendeleo yetu itapatikana. Na uishia still hatujavuka mwaka mpya. Merry Christmas na Happy New Year ambayo imebakia siku 2. Mungu akipenda tutavuka vile tuko hapa sisi sote, na nawaombea muvuke mwaka mpya, na ikuwe ni mwaka ambayo yenye mafanikio kwenyu nyinyi wote ambao mko katika hii constituency, katika hii county na katika hii region ya Western na katika Kenya mzima. Hata rais wetu tunamtakia heri na fanaka na Happy New Year, mwaka mpya wenye fanaka. Sisi watu wa Sirisia kila wakati huwa na bahati, na huenda ikawa, najua rais wa Kenya anapenda Sirisia sana. Nilimuuliza kuja kuhudhuria mchezo hii siku ya Jumatano na akasema atakuja. Naomba nyinyi wote ambao tuko hapa kwa heshima kwamba nawataka hapa siku ya Jumatano tarehe 31st wote tukue hapa na tukue hapa mapema. Juu itakuwa ni siku yetu ya kufurahia, kucheza, ya kukula, ya kukunywa na kufanya michezo mbalimbali. Tutakuwa hapa pia na Tim Wanyonyi ambaye ni incoming governor wetu, atakuja hapa pia, atakuwa na sisi hapa. Tutakuwa na mazawadi mingi ya wale ambao watacheza na spectators pia. Baba wa taifa hawezi akakuja hapa alafu aende bure. Kwa hivyo msikae nyumbani mjikokote vile mnajikokota saa hii. Nataka muwe sharp sharp. Sirisia, kuwa sharp sharp. Inji wa vijana wako mbio, vijana wako mbio, wawe Gen Z wako kwa mbio, na tunataka sisi sote tuende na hiyo mbio. Tukikuwa karibu na serikali, vitu mingi tutapata, na hii ndio ambayo vitu tulipigania, vijana wengine wadogo hawajui. Sirisia hii imetoka mbali sana, na ndio mimi nina furaha nikiona vijana wanaandikwa kama juzi, mwaka hii juzi tu, miezi 2 iliyopita tumeandika vijana wengi sana kwa polisi na kwa jeshi, na hiyo ndio furaha ambayo mimi niko nayo kama mbunge wenu. Mwaka huu peke yake tumeandika walimu 289, both primary and secondary. Hatujaongeza nurses kidogo kidogo. Kwa hivyo jivunia constituency ama sub county yenyu, na mkisikia kitu imetangazwa, muna move with speed. Juu kuna vijana wamesoma hapa wengi, wako na degree, wengine diploma, lakini ukidanganywa usonge mbali na serikali hiyo, itakuwa unapotezwa. Kweli. Haya, hiyo ni ya watoto. Sorry, mimi na wangapi wamefurahia maongelezi yangu? Nataka nione kwa mikono.
Nisiwe najiongelesha tu kama mbunge na eti wale naongelesha hawana haja. Nataka vijana muamuke, nataka vijana mchangamuke, na nataka wazazi wenzangu ambao mko hapa mupee vijana wetu mwelekeo mzuri. Vijana msiingie tu siasa mbaya mbaya ovyo ovyo. Hiyo kitu imefanya sisi watu ya Western hii ama Bungoma tumeumia sana, especially Bungoma na Trans Nzoia, kwa kuingizwa kwa siasa ambaye hauijui. Hii gavana mpya ambao tumeleta ndiye atasaidia vijana wengi hawa naona mbele yangu wapate ajira juu ya connection ambayo ako nayo na wazungu nje. Hawa ndio utaona wameleta industry moja moja ama mbili we. Hii vitu inaisha, battery hiyo imeisha. Nafikiri nimeongea sana. So ukikuwa nayo wakati ile ya ugeni, nunua batteries nyingi, ukuwe nazo, unafungua na kuna unaingiza unaweka. Yeah, so bila kuchosha nyinyi, kaunti ya Bungoma imekuliwa na vijana wanakaa bila kazi. Kaunti ya Bungoma imekuliwa na wamama wanakaa bila biashara. Kaunti ya Bungoma imekuliwa wazee wanakaa tu kiholela, hawana pesa hata ya kufanya hata kununua kuku peke yake wapeleke kwa market kuuza. So tunataka mabadiliko katika Bungoma County. Tunataka kutoa mwelekeo mpya, tulete gavana mpya, gavana ambaye ako na maono, gavana ambaye ni manager ya kumanage pesa ya kaunti ya Bungoma, gavana ambaye anajali vijana maisha yao ya baadaye itakuwa namna gani. Na vijana muungane na yeye huyo timu Wanyonyi. Sisi tusiende ati na kijana mwingine yule owe jikironga likulukulu hiyo, wachana na huyo. Sisi tunataka mtu mkakamavu, mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye anaweza peleka kaunti yetu mbele. Hapana kuona yeye ati kwa vile ni kijana mwenzenyu na hakuna kitu, ameshindwa na kumanage pesa ya constituency yake, inakuwa managed na board ya CDF huko Nairobi. Na mimi na manage yangu, my money is here. Kama saa hiyo wameleta milioni 50 kulipia watoto school fees, hawa ndio kusudi tunamepeana forms kuanzia juzi, tukiendelea vijana mjaze form ya bursary ili watoto wasome. Tunataka kulipia watoto 5,000, 5,000 students wale tunataka tulipie hiyo pesa ilipie school fees. Tunataka vitu kama hizo, na kuna wengine kutoka familia maskini wale huwa tunapea a special, what we call it, full scholarship. Wale tunapeanga full scholarship, tunaelimisha huyo mtoto kuanzia form 1 mpaka huko mbinguni, amalize university na aendelee kama anataka kuendelea. The sky is the limit. Na tumeona wengi wameenda wamemaliza huko na wanarudi, tumeandika kazi na wanaendesha maisha because wanatoka familia maskini zile zinahitaji usaidizi. So Sirisia hii lazima ikae namna hiyo, na inakaa hivyo kwa vile tuko kwa serikali. Ukiwa nje ya serikali unalilia tu huko kwa fence, na sisi hatutaki kulilia nje ya fence. Nataka tukae ndani ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ruto huyu amefanya kazi mingi. Okay, go and take mine. Okay, go and take mine. Ah, I'm talking. Unaona vijana wa siku hizi sasa ndio hawa hawa. Gen Z wabaya sana, wanamwambia na yeye anakuambia yake vile anataka.
Go and take. So hiyo ndio kitu ambayo niliwaitia. Zawadi zitakuwa hapa mbalimbali. Mabasi zitaamuka asubuhi saa 12. Ukifika chakula imeiva tayari, unakula na unakuwa kwa uwanja. Ndege mtaona za rais zikiingia hivi, sijui zitaland wapi huko, au maaskari wanajua wenyewe. Hiyo mimi siingilii. Basi, na tayari pesa ya zawadi imepeanwa, imeletwa milioni 1 already nimereceive, na pesa zinaendelea kumiminika kukuja. So hao wachezaji walipwe, wapewe at least kitu mzuri wakienda nayo nyumbani. Si hiyo ni sawa sawa? So maybe sasa kama kuna mtu mwingine anaweza kuongea ama anataka kuongea aongee, lakini yangu nataka kukomea hapo. Niwapee wale wachezaji soda, wale wamecheza wapate soda, na wale spectators nao wapate pia soda ya kwenda nayo nyumbani. Ya mwisho nawaomba, mnisikie. Ukitoka hapa leo, naomba tu utusaidie kwa mobilization ya nyumbani huko mahali unatoka, ili ukiwa hapa vile uko hivi unakuja na watu nne tano.
Haija saba.
Nne tano kwa hii uwanja. Tunataka rais akikaa hapa anaona watu huko kila mahali, uwanja imejaa.
Saba.
Imejaa kila mahali. Siku hiyo itakuwa ni ya muhimu kwetu. Na msikae nyumbani mchelewe kufika. Wangapi wanasema watakuja mapema nione? Hiyo.
Kakumanya kinako. Haija saba.
Hapa DC una kitu ya kuongea? Kuja ongea, wewe ni DC.